Namna mbili, kuna jumuiya ya Kigamboni, Upanga na Masaki. Basi naomba nimwalike Mangungu kwa niaba ya Simba Sports Club.
Amani iwe juu yenu. Sina yakini na vigelegele hivyo vinatokana na nini, lakini niseme tu kwamba nimepewa nafasi ya kuzungumza nikiwa katika hali ya ugumu sana. Faustin ni mtu ambaye nimefahamiana naye kwa miaka mingi sana. Watu wengi walijaribu kuja kumuintroduce kwangu, na niseme tu ni haki yake. Ndugu yangu Doto ambaye ni diwani wa hapa alimleta kwangu kuja kunitambulisha, lakini wakati ananitambulisha mimi na yeye wote tukawa tunafurahi kwamba tulikuwa tunafahamiana kabla ya yeye kuja kutuintroduce. Jina lake kwa wale ambao wanapenda kufasiri, ukiangalia Faustin peke yake, wazazi waliweza kutambua kile ambacho Mungu alimleta nacho katika ulimwengu huu. Ni mtu makini, mwenye bahati, mwenye msimamo, mwenye uelewa, mwenye ufahamu na usikilizaji. Kila sifa ya wema Mungu alimjalia Faustin. Ni kweli wapo watu walidhani, haswa watu wa Kigamboni, walichukulia Faustin Ndugulile. Hii Ndugulile nini? Ni kweli ni jina la kishamba la Kisukuma huko, lakini kimsingi hakuwa mshamba. Faustin alikuwa ni mtu wa mjini. Mmesikia hapa, amesoma Tambaza, amekwenda JKT Ruvu, ameshirikiana na watu wa mjini. Hiyo KT Shop ambayo inazungumza KT Group, tupo wengi na mimi nimo humo humo, na inakusanya watu wengi ambao wana karakta tofauti. Watu wengi waliona picha wakati mimi naonyeshwa, wakamuonyesha na Manara, huyo ni Simba, wala usimweke huko, naye yupo kwenye KT Group. Lakini kwa kuwa nimepata nafasi ya kuyasema haya, jana wakati tuko kwenye hafla ile pale, na MC naomba usinivute shati, umenipa dakika mbili lakini nitatumia hizo hizo mbili. Nimemwona dada yangu Jenista, Mheshimiwa Waziri, lakini nimemuona kaka yangu Ole Sendeka, Aesh, Mama Anne Kilango. Tunakumbuka jinsi gani ambavyo tukiwa bungeni huyu bwana tulikuwa tunakesha kimkakati kuhakikisha kwamba hoja zinazowasilishwa na upande wa chama kinachoongoza serikali zinapita. Pale jana pia wanetu wamesema huyu bwana alikuwa jasiri. Dr. Ulimboka anasema ilikuwa jasiri wa kusimama na Simba. Mimi nataka niwakumbushe nyie wana Kigamboni na wote ambao mnanisikia. Faustin Ndugulile amechukua fomu ya kugombea ubunge mwaka 2020. Baba yake amekufa. Mimi alinipigia simu akaniambia, kaka tunaendaje? Akasema yote mawili yetu. Na kweli Mungu alisaidia, alimzika baba yake, lakini alikwenda kupambana na akashinda uchaguzi ule. Hiyo ni aina ya courage ambayo Mungu alikuwa amemjenga nayo. La mwisho, sio kwa umuhimu, yeye alikuwa ni mwana Simba kweli kweli, na alikuwa akipiga simu anaanza kwanza kusema imekuwaje hapo, hili likoje, unamuelezea alafu anakushauri, anasema hapo twende hivi, twende hivi, twende hivi. Kwa hiyo mimi nashukuru sana Kwa maisha yake, na ahadi yangu mimi kwenu wanafamilia, tutaendelea kushirikiana na Faustin, familia yake, lakini tutaendelea kumkumbuka na kuenzi yale yote yaliyo mema ambayo ameyatenda. Na nilisema juzi pale nyumbani kwamba sisi ambao tumebaki hai, msiba wake, kifo chake, wametoka watu kutoka nchi mbalimbali duniani wanakuja kutuelezea wema unaomhusu yeye. Basi na sisi iwe ni somo kwetu kujibadilisha, tuweze, kama hatuwezi kuyafanya yote, basi japo machache mazuri ambayo amewahi kuyafanya tubaki nayo. Kwa kumalizia, kwa wale ambao wanasoma Biblia, ukisoma Mathayo 5:4 anasema wamebarikiwa waombolezaji maana watafarijiwa. Lakini 7 katika hiyo Mathayo inasema wamebarikiwa walio na huruma maana nao watahurumiwa. Faustin aliwahurumia watu, aliwapenda watu, aliwaheshimu watu wa imani, dini zote. Zipo picha Faustin akiwa msikitini, ziko picha Faustin akiwa sherehe za harusi na kila kitu. Maana yake aliheshimu utu wa watu wengine. Sisi tusaidie kuenzi familia yake, tuthamini maisha yake, hawa watoto, mke wake, basi wahisi wamepoteza, lakini tubaki kuwa nao. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Salamu za pole za wanayanga zimefika pale nyumbani na hata hapa waliahidi kwamba wanakuja, lakini tukasema tusije tukageuza msiba sasa ukawa ushabiki. Kwa hiyo hata kufuatana wasifuatane kuongea hapa. Ninaomba sasa nimwalike mstahiki meya wa manispaa ya Kigamboni. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Mheshimiwa Waziri wa Afya, Mheshimiwa Jenista Mhagama, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kigamboni Halima Bulembo, viongozi wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya mkoa na wilaya, waheshimiwa wabunge wote mlioambatana na sisi kwenye hili tukio muhimu la kumpeleka mpendwa wetu kwenye nyumba yake ya milele, wastahiki mamea wa manispaa za Dar es Salaam, wakurugenzi, waheshimiwa madisi tulioanza nao wilaya hii ya Kigamboni. Nimemuona yuko Mheshimiwa Mgandila na kwa mbali nimemuona DC mstaafu Sala Msafiri kama sijakosea. Nichukue nafasi hii waombolezaji nami kuanza kwa kutoa pole kwa familia, mama mzazi, mke wa marehemu, watoto, ndugu na jamaa wote. Nitoe pia pole kwa wanakigamboni kwa kuondokewa na mpendwa mwakilishi wetu wa jimbo la Kigamboni, lakini pia kwa baraza letu la madiwani wa halmashauri ya manispaa ya Kigamboni. Ndugulile ameanza kuhudumu ubunge tukiwa wilaya mama manispaa ya Temeke, na 2016 ndio tukaanza manispaa ya Kigamboni. Katika baraza la madiwani wakati huo akiwemo na yeye Ndugulile kama sehemu ya madiwani, lakini pia kama mbunge mwakilishi wa jimbo, ndio tulilolianza harakati za kuwahudumia wananchi wa Kigamboni. Kwa wakati ule, sio siri, tulianza manispaa tukiwa na bajeti iliyo chini ya bilioni 5. Lakini hivi ninavyoongea tukiwa na Ndugulile pamoja na baraza la madiwani tuko kwenye bilioni 17 ndani ya miaka 7.
Kwa ni jambo ambalo amechangia sana marehemu pamoja na sisi kutufikisha hapo tuliofika. Lakini kubwa zaidi niseme Ndugulile katika baraza letu la madiwani alikuwa ni mshauri mzuri sana. Kila sehemu atakayoona anahitaji kuongeza nguvu kwenye jambo la kufanya maamuzi, basi alikuwa siti hata kama hayupo hiyo siku ya kikao tunapokuwa na kikao. Tulikuwa tukiwasiliana naye na anaweza pia kuona, kwa sababu tulikuwa tunatumia vishikwambi takriban miaka miwili, akiona ajenda ambazo zinakuja kwenye vikao anaanza na mstahiki meya, na wakati mwingine anaenda na kwa mkurugenzi. Vivyo hivyo ajenda alivyotaka tushauriane, tulikuwa tunashauriana kwa mawasiliano na mambo yalikuwa yanakwenda vizuri. Katika maisha yake pia Ndugulile amekuwa ni mtu anayefuatilia mambo kwa karibu sana. Kwa jinsi alivyokuwa Ndugulile, huwezi kumdanganya kitu kama ameshakijua hakiko sawa sawa. Ndivyo misimamo yake ilivyokuwa. Na nakumbuka pia hata jana baadhi ya waheshimiwa waliotoa pole walitoa misimamo hii. Ndugulile kama jambo, kama rangi ni nyeupe atakwambia ni nyeupe, kama ni nyeusi atakwambia ni nyeusi, na usipoenda naye atakwambia mimi hapa siko na wewe. Ndivyo alivyokuwa Dr. Faustin Ndugulile. Kwa upande mwingine pia sisi kama madiwani tunamkumbuka sana kwa kuwa alikuwa ni kiungo muhimu kutoka kwenye daraja letu la ngazi ya baraza la madiwani kwenda juu katika wizara mbalimbali na hasa wizara ya afya pamoja na sekta ya elimu. Jambo tunalolifanyia maamuzi linapokuwa limetoka kwenye ngazi yetu, mara nyingi tulikuwa tukimuomba kutusaidia kulisukuma ili liweze kupata majibu ya maamuzi tuliyotoa na hatimaye lirudi kwenye utekelezaji wa kuwasaidia wananchi wetu wa Kigamboni. Lakini pia alikuwa ni mtu ambaye hasa kwenye idara ya afya na elimu anayefuatilia, pamoja na kuwa mna bajeti ya mapato ya ndani kwa ajili ya maendeleo ya wananchi na kuna bajeti ambayo mnapata fedha kutoka serikali kuu, lakini pia alikuwa mahiri kufuatilia fedha ambazo zilikuwa zinapatikana nje ya bajeti kwa ajili ya maendeleo ya Kigamboni. Na kwa hili tunamkumbuka sana sisi waheshimiwa madiwani wa Kigamboni. Amepata nafasi juzi ya kwenda kuwa mkurugenzi wa WHO kanda ya Afrika. Ndugulile aliwasili kwetu, tukaja kuongea naye baada ya uteule, na akatuambia madiwani muendelee na kazi za kusimamia manispaa. Muda mwingi mnaweza msinipate kwa sasa kulingana na majukumu mapya, lakini nitaendelea kuwa nanyi kwa mawasiliano ya karibu, na mwisho wa uwakilishi wangu utaisha mwezi wa pili. Na aliomba kusiwe na vurugu ya aina yote kwa muda huu, yeye bado ni mwakilishi mpaka mwezi wa pili. Na tulizingatia hilo na tumeenda nalo mpaka juzi tarehe 27, siku ambayo pia kwa Tanzania ilikuwa ni ngumu sana na ilikuwa ngumu zaidi sisi kwa wanakigamboni. Tunaelekea kupiga kura asubuhi, tunapata taarifa ya kifo cha Mheshimiwa Ndugulile. Tulisikitika, lakini haikuwa na jinsi, ni siku ambayo isingeweza kubadilishwa, na tuliendelea na majukumu yetu ya kufanya uchaguzi serikali za mitaa. Yako mengi wana Kigamboni ambao amewafanyia Ndugulile, sina haja ya kuyarudia kwa sababu nyinyi ni mashahidi. Mimi niseme tu kwa niaba ya baraza la madiwani, tunarejea tena kutoa pole kwa familia, kutoa pole kwa bunge, kutoa pole kwa viongozi wote wa serikali na chama, tukiamini kuwa tutayaenzi yote yale mema ambayo mheshimiwa ametuachia, na hiyo ndio falsafa ambayo tutaendelea kuikumbuka kulingana na vitendo alivyokuwa akienda navyo. Baada ya kusema hayo niseme Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Asanteni sana.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kigamboni.
Kwako Yesu tunasimama,
Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Assalamu alaikum. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametupa faradhi kubwa sana toka tarehe 27 ya kuondokewa na mpenzi wetu, na leo hii tunashiriki kwenda kumsindikiza. Ni watu wachache wanajaliwa kupata neema ambayo Daktari Faustin Agribert Ndugulile ameipata. Mungu tuseme amempendelea sana. Kuna watu wanaugua miaka 6, 7, kuna watu wanakaa wanauguzwa mpaka ndugu zao wanakataa kumhudumia, lakini kuna watu wanapata ulemavu hali walikuwa wazima. Lakini Mungu kwa mapenzi yake makubwa alisema, mja wangu huyu sitaki ateseke, nitamuondoa hali wapenzi wake wakiwa wanamuhitaji. Na sisi sote ni mashahidi, ndiyo maana tumejazana leo hapa. Kwa hivyo mimi nichukue nafasi hii, naomba kidogo sana niseme katika siasa Dr. Faustin Ndugulile alianzia wapi? Kwanza kabisa, Daktari Faustin Agribert Ndugulile anayezungumza hapa hivi sasa ndiyo mwalimu wake wa siasa. Ukitaka kujua historia maisha ya Daktari Faustin Agribert Ndugulile, anayeyajua kwa matandu na makoko anaitwa Siku Njema Yahya Shabani, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Kigamboni. Faustin Ndugulile katika siasa ameanzia mwaka 2019 akiletwa hapa tena Upanga na 2009 akiletwa hapa na Daktari Mwele Malecela. Makazi ya mambo yote ya kisiasa yalikuwa yanafanyika nyumbani kwa Mwere kule Upanga na si Kigamboni, kwani wakati huo mbunge alikuwepo. Kwa hivyo mipango yote ya kisiasa ya kuanzia safari yake yalianzia Upanga katika kambi maalum, na baadaye ndipo jina lake lilivyoanza kuletwa Kigamboni taratibu. Nikilichukua na wenzangu wakiniambia unatuuzia samaki ambaye anatembea baharini akiwa kule ni nyumbani kwake. Wengine wanasema unatuuzia nyama katika gunia, kwa sababu huyu Faustin haonekani Kigamboni, hayupo Kigamboni. Leo nasema anautaka ubunge, yuko wapi? Lakini kwa mara ya kwanza alivyoingia mji huu, Dr. Faustin alikuwa hawezi kusema neno la moja kwa moja kidumu Chama cha Mapinduzi. Alikuwa hawezi kusalimia salamu za moja kwa moja za kuwasalimia watu wa kawaida, akisema kidumu chama anyway, of course,